Mwaligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa baada bwana ya sakata la Nigeria kusema kwamba Diamond anakopi nyimbo zao na vitu kama hivyo, lakini sasa imekuja sakata lingine ambapo watu wameweza kufukua makaburi. Inasemekana kwamba huyu mtu mzima DiamondPlatnumz ni kawaida yake, ni kawaida yake. Haya sasa yeye mwenye Diamond ameweza kumshutumu pia BurnaBoy, ambapo inasemekana kwamba BurnaBoy aliweza kukopi nyimbo fulani vya msanii wa zamani, au si bwana? Sasa baada ya hivyo tunaona hapa ni nyimbo nadhani ya Angelique Kidjo nadhani, ambapo iliweza kumpa Grammy. Sasa mmoja sema sasa hapo unaweza ukalala, asante kwa kutetea taifa lako. Of course Watanzania wengi sana wameshangazwa na wa Nigeria kumjia juu DiamondPlatnumz na kusema kwamba eti yeye DiamondPlatnumz anakopi nyimbo zao. Sasa unajua kwa upande wa Tanzania, mashabiki wa Tanzania wanazungumzaje kuhusiana na Diamond na kuhusiana na hao wasanii wao kukopi, au sio? Sasa mmoja anasema mechi ni mapumziko, Tanzania imechomoa mpaka sasa ubao unasoma 1-1. Mwingine akasema kwamba ngoja nikuelezee utofauti, yeye BurnaBoy anaomba kibali na anataja kabisa kuwa nyimbo ni mali ya fulani, ila nimeingia naye mkataba kukopi, tofauti na Mondi bro. Haya, mmoja sema kumbe huyu ndo king wa hizi kazi, kwamba alikuwa ajui kumbe BurnaBoy ni king wa hizi kazi, alikuwa hafahamu hilo. Haya, mmoja akaandika yani huyu akitoa On the Low hana hit song nyingine ambayo sio sample album yake iliyochukua Grammy. Imejaa sample za kina Chris Martin, ila huwezi sikia watu wanamsema, ila Chibu akifanya watu wanapayuka. Haya, mmoja sema this one no just get sense. Msema huyu huwa anakubali kuwa amekopi na anatoa credit kwa wahusika, ndio maana huwa hata wahusika hawasemi kitu, tofauti ya kaka yeye anachukua tu na kuimba. Mwisho wa siku hata muhusika anashangaa tu nyimbo ipo hewani. That's why anaongelewa. Ajifunze kuwa muwazi tu. Wasanii wengi sasa duniani wanakopi but wanaheshimu hati miliki za wasanii ya hao watu. Mmoja sema endelea kuupigania muziki wetu, chukua maua yako mpaka kumbe yeye ndio aliyo photocopy mashine kabisa. Hebu watu achie Chibu wetu. Watu achie Chibu wetu kabisa, yani wakae mbali na Chibu wetu. Msema jamani, hatujakataa ila kaka yetu kazidi. BurnaBoy hakopi, anafanya something ni inakuwa kwa ridhaa ya msanii original na anakuwa anachukua hela kwa kwenye hiyo ngoma pia. Mwende ni mwizi, anaiba melody na nyimbo za watu. Haya, amesema mpaka siku ukatulia ukajua maana ya copyright utaelewa haukupaswa kuandika hivi. It's true humkubali Diamond, lakini ni kweli kwamba ulichoandika ni sahihi ili tupate time ya kueleweshana. Haya, mwingine anasema kwamba mpaka sasa hivi Tanzania 10 Nigeria 2. Hana hapana bana, tukubali tu Bongo tunapenda mseleko tena, wakianza wasauzi kutuchamba sijui tutaimba nini bora au hilo wambea. Mmoja sema kwamba BurnaBoy ngoma zake zote kopi kasoro kilomita tu. Kuna mzee mmoja wa zamani pia wa huko huko Nigeria huwa anazitoa kopi sana nyimbo zake hadi staili za mavazi sometimes. Yani manake huyu jamaa ni kawaida yake bwana kukopi. Kuna mzee wa zamani huko Nigeria inasemekana kwamba anavaa yani BurnaBoy anamuiga hadi mavazi yake. Hadi ngoma za kina DJ Khaled na Rihanna walisample kwa Mariana, kina Ed Sheeran Sembuse wa Nigeria na Wabongo. Kifupi kila msanii ana sample melody na beat. Ni vile tu watu hawafuatilii hata Mario. Ukute melodies ana sample hata nyimbo za Kikolombia huko. Ana modify melodies tutajuaje? Au sio? Huko Colombia. Mwezema kila mtu natama na msanii wake, tuache ujinga kusifia wa nje. Sasa ukiachana mbali na hivyo, inasemekana pia hata hadi Wizkid. Wizkid bwana aliweza kusample nyimbo ya Mchele ya Joh Makini. Ili nyimbo yake ya Joro ile aliweza kusample bwana kwa Joh Makini. Sasa bwana ubao unasoma 2-0 au sio? Mpaka hapo. Hapa Bongo umetuingiza chaka. Bana Joro ndio ilianza kutoka, ndio ikapita miezi Joh Makini akatoa mchele. Nichogundua kufuatilia vizuri ila unakurupuka. Leo utanisema kidogo kama umetuingiza chaka au sio? Umetuingiza chaka. Ameingiza chaka bwana, kwa sababu hicho kitu hakiwezekani.
Haya, mmoja anasema kwamba mchele hadi rojo, embu Wizkid apewe heshima yake. Oya 20 serious, Wizkid ya mkopi Joh Makini sio bongo mabingwa kukopi. Oya Coxi unamshukia poa enzi hizo Joh Makini alikuwa na collab hadi na Davido, au sio? Haya, mwingine akasema kwamba haya bwana, dondosha maoni yako, maana mambo yamekuwa mengi sana. Hakikisha una subscribe, like na comment.